Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samatta, the big talent, the talent that you deserve, kipaji ambacho unastahiki na wewe uwe nacho. Samatta the big talent, leo tunaendelea na darasa zetu, lakini kabla ya yote niwaulize wanafunzi wangu, je, mnafanya kazi? Je, mnazifanyia kazi herufi zote tulizosoma 28? Je, mnajitahidi kuzihifadhi kichwani? Ndugu zangu, mnapokuwa kwenye bize zenu, jitahidini. Kuna wakati muwe mnachukua simu zenu na mna rewind masomo yote tunayoyasoma. Jamani, tunasonga mbele hivyo jamani. Nyuma ikiwa hukuelewa kitu, naomba nifuate inbox niambie, niulize, nitakuelekeza inbox humo humo. Kama umeelewa basi naomba uyafanyie kazi masomo yote tunayasoma, kwa sababu kadri siku tunavyozidi kusonga mbele tunaleta vitu vipya, mzigo unazidi kuwa mkubwa kwako. Ikiwa kule nyuma hujaelewa, unaongeza tena mzigo mwingine ambao hujauelewa. Kwa hiyo naombeni sana sana sana, chonde chonde, tujitahidi kuzihifadhi zile herufi. Zile herufi jamani, natoa takriban siku 4 hadi 5 tu muwe mmezihifadhi, na hivi karibuni nitaanza kuwaendea inbox kwa video call, kila mmoja nikimuonyesha herufi zile, hii herufi gani unanitajia. Sawa jamani, inshallah. Bwana, nadhani tuliweza kuzisoma herufi zote na tukazishabihisha katika herufi za Kizungu. Hili liko wazi, halina mushkili wowote. Leo nakwenda kuwafundisha irabu. Irabu ni nini? Irabu hizi ni herufi ama ni alama ambazo zikikaa mbele ya herufi inaifanya herufi iweze kutamkika. Na wapo mifano ambayo mnayoielewa. Kwa mfano, hii hapa ni herufi inaitwa B. Hii herufi B haina chochote, huwezi kuitamka vyovyote, utaita tu hii inaitwa B. Lakini hii B ukiwekea mbele yake irabu yoyote ile, ima A au E au I au O au U, itaifanya hii herufi B itamkike. Na leo kwa sababu tunakwenda kuzungumza irabu inayoitwa fatha, basi naomba leo tuzungumzie fatha kama fatha. Sasa hii B ukiweka herufi irabu ya A mbele yake itatamkwa ba, sio? Mnaelewa? Au S. Unaona herufi ya S, hii S hapa inakuwa inatamkwa S, haina kitu S. Umeona? Lakini ukiweka A mbele yake itatamkwa sa. Sasa hii A, E, I, O, U hizi ndio zinaitwa irabu. Na katika Kiarabu zipo irabu, lakini mimi leo nakwenda kuwaletea irabu ya kwanza inayoitwa fatha. Fatha ni alama inayokaa juu ya herufi. Fatha, unaona hiki kialama hichi ndio kinaitwa fatha. Kawaida yake kinakaa juu ya herufi yoyote katika zile herufi zetu tulizojifunza. Ina maana sasa hii fatha ikiwa juu ya herufi yoyote inaifanya ile herufi itamkike katika mfumo wa a. Kwa lugha nyepesi, hii fatha ndiyo a yetu ya Kiarabu. Tuko pamoja? Kwa mfano, hii hapa ni alif. Umeona hii alif? Alifu ukiwekea na irabu ya fatha juu yake itatamkwa a. Tuko pamoja? Au herufi B. Unaona B hiyo? B hapo haina chochote, kama B tu ambayo haina a. B ndio hiyo B. Sasa hii B ili itamkwe ba, tunaweka nini juu yake? Irabu inaitwa fatha. Umeona? Sasa tukiisoma tutaisoma B fatha ba. Kwa hiyo ina maana B ikiwa na fatha itatamkwa ba. Sisi tuko pamoja jamani? Okay, anyway. Haya, mfano tuchukue herufi ya sini. Naona sini eh? Hii sini hapa haina kitu, sasa na S mnavyoiona, ambayo nayo pia haina kitu. Kwa hiyo hii sini ili itamkwe sa, inabidi tuweke irabu inaitwa fatha juu yake. Umeona? Kwa hiyo itatamkwa sini fatha sa. Maana yake sini ikiwa na fatha itatamkwa sa. Sisi tuko pamoja? Okay, mfano irabu nyingine fei. Unaona fei? Hii fei haina kitu, sasa na F ambayo haina chochote. Hii fei ukitaka itamkwe fa, maana yake inabidi tuweke fatha juu yake hiyo alama. Kwa hapa fei ikiwa fatha itatamkwa fa, maana yake fei fatha fa. Sasa na hii F kaekea a mbele yake itatamkwa fa. Sijui inaeleweka jamani au niongeze sauti? Haya, tunakwenda. Mfano herufi jim. Jim nadhani naikumbuka ndio ambayo ni J. Hii jim ni sasa herufi J ambayo haina kitu chochote. Kwa hiyo jim tukiwekea fatha juu yake itatamkwa ja, maana yake jim fatha ja. Sasa na J kuwekea a itatamkwa ja. Sisi tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Ha, sasa hebu ngoja niwapeleke katika kuunda maneno yenye irabu ya a ya fatha peke yake. Hebu naomba tuunde neno baba. Neno baba.
Haya, tutafanyaje? Tutachukua herufi B ambayo ndio B, tutaweka hapo kama hivyo B. Sasa hii B haitamkiki ba. Ili itamkike ba, inabidi tuweke fatha juu yake kama unavyoona itatamkwa ba. Kwa hiyo B fatha ba. Lengo letu tuandike baba, maana yake kwa hizo ni herufi mbili zinazofanana. Tutaongeza B nyingine mbele na yenyewe tutaweka fatha, itatamkwa ba. Kwa hiyo tutapata ba ba. Tuko pamoja eh? Asante sana. Haya, tuandike mama. Tuandike mama. Tutachukua herufi ya mim ambayo ndio m kama mnaikumbuka vizuri. Tutachukua mim hapo, mim sasa na m ambayo haina kitu. Ili tamkwe ma, tutabidi tuweke fatha juu yake kama unavyoona, itatamkwa ma. Kwa hapo ni mim fatha ma. Ili tuandike mama, maana ni herufi mbili zinaongozana mama. Tutachukua mim nyingine kama ile, tutaweka hapo mbele na yenyewe tutaweka fatha, itatamkwa mama. Kwa hiyo hapo tunapata mim fatha ma, mim fatha ma, ma ma. Are we together there? Mpaka naongea Kiingereza sasa. Jamani, tunaelewana vizuri? Haya, tuandike neno jana. Jana. Kitu cha kwanza tutachukua herufi inaitwa jim ambayo ndio kama J. Sisi tunaelewana vizuri. Jim hapa tumeweka haina kitu juu yake. Hii ni jim kama jim. Haiwezi kutamkwa ja. Sasa ili itamkwe ja, tutaweka irabu gani jamani juu yake? Fatha. Umeona, ikiwekwa fatha hii jim itakuwa ja. Sasa lengo letu tuandike jana. Kwa hiyo ja tushaipata. Tunaenda kwenye ile na. Na inawakilisha herufi gani ya Kiarabu? Ni herufi inaitwa nun. Kwa hiyo hii nuni tukiweka hapa inakuwa jan, haijatamkwa na kwa sababu nuni haina kitu. Sasa umeandika hivi jan, unaona hivyo? Sasa hii nuni yenyewe nayo ili itamkike na, inabidi tuongeze fatha juu yake kwenye hii nuni ili itamkwe na kama hivi. Kwa hiyo tutapata ja na. Jamani, tuko pamoja hapo eh? Hii ndio Samatta the Big Talent, kipaji katika ufundishaji. Usipoelewa hapa, hapana, kwa kweli nashindwa kisemeje, lakini Samatta the Big Talent ndio sehemu yako sahihi ya kwenda kuijua lugha ya Kiarabu, kuijua Qur'an, kujua kusoma Qur'an. Asanteni sana, nitawaleteni na maswali kama hujanielewa leo juu ya irabu ya fatha ambayo ni a yetu ya Kiarabu, naomba unifuate inbox uniambie hujaelewa wapi. Are we together there? Thank you very much. Endelea kuenjoy darasa lako kutoka hapa Samatta the Big Talent. Salamu alaikum. Ciao.